الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله، وبعد. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu, Mheshimiwa Shekhe mwenyeji wa wilaya hii, na kwa bahati wewe sio kaimu na utaendelea hivyo hivyo mpaka uchoke mwenyewe ama laini ichomolewe, kwa maana ya kufa, lakini bado kidogo. Shekhe mwenyeji, jina nilolisikia tu nikajua shemeji yangu, majina yale hamna ila kwa Wapemba. Kisikia Mbaruku karafuu, kwa sababu ule ni mng'ato mng'ato ule wa karafuu na madoriani, asili yake ni Mubarak, kwa sababu katika Kiarabu hamna Mbaruku, hakuna wazini hata mmoja. Unaona eh? Sasa kuonesha ni watu maalumu wakaita Mbaruku. Shemeji yangu, alhamdulillah, mbele nina kiongozi, na kiongozi na shemeji. Mashekhe nyote wa kata, walimu wenzangu wa madrasa, maimamu mliohudhuria hapa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu kupata bahati ya kuhudhuria. Ni katika watu walioalikwa sana kwenye hadhara hii. Nimebahatika kuja mwaka huu, na waliokuja wakamkusanya swahibu wangu wa miaka hiyo, nikawaambia dharura sina, na kwa kuwa mmemleta huyu nakuja. Kuna mtu mmoja Sheikh Walidi anakupenda sana, rafiki yangu mimi, lakini alikuwa mcheza mpira anaitwa Ramadhani Mazongera maarufu Dondola, swahibu wangu zamani sana. Alipokuja katinga kanzu, mimi nikajua kaja mwanachuoni gani, kumbe muuni wa zamani wa Manzese. Alhamdulillah, ile peke yake ilinipa faraja, ile peke yake ilinipa faraja. Hata maneno ya kusema basi ilikuwa ni yeye bwana Dondola, ndio maneno ya kusema hapa. Walimu, mashehe, katika msiba mkubwa tuliokuwa nao leo katika kila idara, busara ikusanye busara bishakliha al-am, alhikma, hekima. Hata ndoa zetu zinavunjika sana, mpaka unampata mtoto mwenye umri wa miaka 35, 30, Ana ndoa tatu ama nne, sababu yake busara. Ima wanandoa wenyewe wamekosana, ndoa ikavunjika, sababu itakuwa busara. Bwana, ongeza sauti tu, mimi ndo taongeza huku. Kata juhudi, tusio na pressure. Ima itakuwa wazazi wa pande mbili, kuna upande kumekosekana busara. Ima itakuwa walioalikwa katika usuluhishi wa ndoa ile, kuna baadhi walikosa busara, ndoa zinavunjika. Nilisema mara moja, mwanamke Mungu alivyomuumba, kuna wakati mnara unashuka wa network. Mume unatakiwa ujue kwamba sasa mtandao hausomi vizuri. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Qur'ani inasema hivyo eh? Wewe mwanadamu waheshimu sana wazazi wako wawili, Qur'ani ndio ilipotaka. Lakini kuna mmoja huyo, ongeza sana zile heshima na nidhamu, ongeza sana yale mapenzi katika hao wazazi wawili. Nani? Mama, kwa sababu alimbeba huyo wewe, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu. Waweza ukapata mtoto, mke ana nidhamu, anakupenda, lakini siku ya kushika ujauzito utaona ulimi umebadilika. Wewe mume unatakiwa uwe na busara. Mbona juzi na jana hakuwa hivi? Tumia busara. Hii itakuwa mimi huyu. Mimba ile si umewekeza? Usishangae ukamuona mwanamama mpendaye nyama, baada ya ujauzito nyama inanuka. Ni makusudi, bahati mbaya, kila nikiishusha inapiga kelele. Hata kitena nyama anakwambia anataka bamia mlenda, ana kifunge pembeni, kakifunga na kanga cha udongo, mimba hiyo. Usishangae yule unayempenda baada ya kuwa mjamzito akakusokotea shuka akaliweka akajibana ukutani, nimuone mshenzi wa mtu avuke hapa. Sio wewe ndio mshenzi, mimba ile. Busara uwe nayo. Mimba zina staili staili. Usishangae ukiwepo anakukasirikia, ukiondoka anatafuta fulana yako, kanzu yako uliyovaa juzi na jana iliyojaa jasho, ananusa kama ugoro. Lakini wewe ukiwepo anakasirika. Mimba, busara. Unakwenda msikitini unakuta muadhini na imamu hawaelewani, busara hakuna. Busara zingekuwepo, kila mmoja angejua mipaka ya nafasi yake. Hivyo hivyo nenda hata katika serikali, ofisini, ofisi moja, karani, sio sekretari, sio katibu, kila mmoja anaomba mwenzie afukuzwe kama sio kufa kabisa. Busara tu. Wewe una mshahara wako, huyu ana mshahara wake, na mimi nina mshahara wangu. Haijawahi kutokea baada ya kufukuzwa mimi ama kufa, ule mshahara wangu ukapewa wewe. Kinachokufanya unune na unikasirikie nini? Busara hakuna. Usishangae Sheikh Walidi ndiyo shekhe wa mkoa, basi akapatikana mtu hata sio shehe wa kata kama mimi hivi, akataka kupambana na huyu. Sasa wewe unapata nini hata yeye akiondoka hata kwenye kata haumo?
Unaleta maju hata kwenye kata humo, busara hakuna. Ile sio nafasi yako, tafuta la kwako. Mabwana hekima. Nilisema mahala, tazama leo Waislamu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa kuwa unapenda maulidi ni haki yako kutetea, na wewe kwa sababu hupendi maulidi ni haki yako kupinga. Kwa kukosa busara, wewe unateteaje? Unatetea kwa matusi. Kwa kukosa busara, na wewe usiyapenda, hupendi kinamna gani? Unaponda kwa matusi. Busara. Tatizo sio kukataa, unakataaje? Sio kama naeleweka. Hakuna jambo baya analolichukia Mwenyezi Mungu kama kufikia mtu kujiita Mungu. Firauni alijiita Mungu, lakini bado katika kwenda kuzungumza naye busara zinahitajika. 44 Taha, 44 Taha, Mungu wakati anamtuma Nabii Musa na Haruni aliwaambiaje? Faqula lahu qawlan layyina. Wanakwenda kumpiga maneno aelewe mtu ambaye anajiita Mungu. Mungu kamuona na anamjua, lakini bado anawatuma, anawaambia busara zinahitajika. Nendeni Musa na Harun mukazungumze na Firauni, lakini kamwambieni maneno mazuri. Lengo nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Busara zikitumika, pamoja anatamba yeye ndiye Mungu, lakini busara zikitumika huenda atarudi nyuma, atajirekebisha. Vinginevyo yeye anaweza kuwa katika wacha Mungu, akaogopa hasira za Mwenyezi Mungu kwa kujitangaza umungu hali ya kuwa si Mungu. Busara ni muhimu. Wakati Mwenyezi Mungu anamtuma Musa na Harun kwenda kwa aliyejiita Mungu, busara zinahitajika. Hapo hapo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, min babi iyaki ani fasma'i ya jara ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Busara ni muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kawalinganie watu waje katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa busara na mawaidha yenye mvuto. Ina maana mtu asivutike kwa hasira zako na matusi yako, yale mawaidha yenyewe ndiyo yamteke. Usitumie matusi, maguvu, kashfa eti watu, hilo haliwezekani. Lasta alaihim bimusaitir. Kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa hilo. Qur'ani ilimsifu, sura ya 3 159 Ali Imran, fabima rahmatin min Allah linta lahu. Wewe unaifikia na kutukana mashehe wa wengine, hivi unasoma kitabu gani ndugu yangu katika imani mpaka uwakashifu mashehe wengine? Nilipata kusema watu wa tauhidi wanasema hivi, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama ingekuwa hakuna kukosea Mungu asingeweka mlango wa toba. Sasa wewe kama kuna shekhe unamuona kakosea moja mbili, unamtoa katika dini, uko tofauti na manhaji ya dini. Busara zinahitajika. Usishangae katika watoto zako ukampata mtoto mmoja haelewi, ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja. Busara zinahitajika. Ukitumia maguvu unampoteza huyo.
Kuwa na matumizi mazuri, wanamume na wanawake yanatukuta. Tunakaa maskani, anakuja mtu anaanzisha mada ya ndoa, alafu wewe unaona mbona wenzangu wote wamesema, mimi sijasema kitu. Unataja maisha yako halisi na mkeo, anapatikana unababaika nini? Kwani ana dhahabu? Wote ndio hii hii tu, achana naye, piga chini, chukua mwingine. Huyo anayekwambia hivyo, usipotumia busara utapoteza mkeo. Pengine mwenzio nyumbani anaosha vyombo, pengine mwenzio nyumbani anafua madira ya mkewe. Wewe umechukua maneno, utumie busara katika maskani, unakwenda unaacha mkeo. Basi hivyo hivyo na kule kwenye madamatu, si tunasoma shule, si madam, si ndio kwa Kiswahili mtaani, si ndio demu, madam wengi mademu wale madamatu, madems. Wakapatikana wanawake wakashawishiwa na ndugu, marafiki, wenyewe wanaita shoga. Matokeo yake na yeye hatumii busara, anayapokea maneno ya rafiki yake, anakwenda kuvuruga ndoa. Pengine anayemwambia kashaachwa mara saba, pengine anayemshawishia hata ndoa hana, anashindwa kutumia busara. Hivi huyu angekuwa maana angekaa bila kuolewa huyu? Wanaharibikiwa busara. Ujumbe wangu wa leo, ndugu zangu katika imani, katika kila idara busara zinahitajika. Maneno magumu mnivumilie kidogo, vumilieni kidogo, hata kama kuna wanasiasa nivumilieni, samahani, mnivumilie. Sakata la bandari imefikia mtu anasema serikali ipinduliwe, busara hakuna. Nilisema hivi maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba yupo.
Aswalie Bwana Mtume Muhammad.
Bwana, nimekula miogo nitumie nguvu nyingi, hata hiki nacho. Narudia, haijawahi kutokea mtu kusema hadharani serikali ipinduliwe, lakini mtu kasema na ni mchungaji. Usishtuke, wewe tulia kama ulivyo. Aliyesema ni mchungaji. Nikauliza leo hii mahala nimeuliza tena msikitini, inatema juu. Maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba au wakati wa mzee Nyerere, alaihi minallahi ma yastahiqu, mzee wetu Mwenyezi Mungu amlipe kwa mujibu wa jitihada zake. Angesema serikali ipinduliwe, angekuwepo. Busara, busara. Mama kayasikia, kawekwa ndani kidogo, kapumzika na katolewa. Lakini mashehe waliokamatwa walimaliza miaka. Waislamu tumetulia. Hili nalo na nyie mashehe nakwambieni, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wenzenu mnawasikia wanavyoungana, wamepiga kelele kila mchungaji kwenye kanisa, silaha katolewa, kapata dhamana. Muislamu shehe akikamatwa, mashehe ndio kwanza baadhi yao wanasema huyu asitoke. Hey.
Aswalie Bwana Mtume Muhammad.
Vijana tunajiweka bondi wenyewe, ima kwa kutojitambua, ima njaa, ima kwa kutokuwa na busara. Mtume Muhammad alichokisema akifundisha busara, hii ni busara ya Bwana Mtume, almuslimu akhul muslimi. Busara tu, mnavyoishi Muislamu aishi ndugu yake akimjua ni nani. Na Qur'ani ikaongeza ikasema, innamal mu'minuna ikhwa, tena kwa hasri kafatun wa makfufa. Kafunga maneno, kafunga maneno, si vingine. Almu'minuna ifanye ali ya kamali Abdul Qadir, waumini waliokamilika.
Si vingine, ni ndugu moja. Sitaki kukaa kati ya ikhwa na ikhwani, jamu mbili hizo. Ikiwa ikhwa ina maana gani na ikiwa ikhwani ina maana gani, tutachelewa. Zote ni jamu na zote ni jamu mukassar.
Sallu ala nabi.
Kule kwenye elimu yenu isiyohitaji hubu mnaita plural. Sio mzembe sana pia kipande hicho. Ndugu zangu, tuko na kiongozi wetu hapa. Ni wakati sasa tutumie vizuri akili zetu katika maisha. Tusivutwe na mihemko ya kimakundi. Mimi Shafi, mimi Hambali, mimi siyo Ansari Sunna, mimi Salafi, mimi Hizbu Tahariri, mimi Firqatu Takfiri, mimi sijui. Tusivutwe huko. Kaa chini Darwesh, kaa chini. Kaa hapo hapo kwanza, utakuja kaa hapo hapo. Sasa hivi zamu yangu. Nabinjuka nikae chini. Mfano wa rafiki yangu fullback ya Bandari ligi kuu, kwa wale ambao wamekuja jana, lakini pia alikuwa anacheza center half. Faru Dume Ramadhani Mazongera Dondora, mfano wao ni mtu mzima kwa umri wake. Jamani, vijana mfano ule na wengine kwa hapa eneo hili na jirani, ni muda wa kubadilika yale maisha tuliyokuwa tunaishi wakati wa upinzani kati ya Faru na Kagera Ranger, yale sasa yabadilike. Sasa ni watu wazima. Wazee wa Kindengereko wana methali yao, wanasema mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Si wakati tena ninyi kuhangaika na ujana usiokuwa na maana. Rudini kwa Mungu, busara zitumike, ili mradi vijana wenu, watoto wenu, wajukuu zenu, wakwa zenu wasome kutoka kwenu. Si muda tena wa kuzeeka na usela. Badilika, ukizeeka na usela ni hatari. Niliwaambia mahala na hapa narudia, Waswahili wanasema usitafute busara kwa kila mzee, hata msela naye anazeeka. Unaweza ukamuona mzee umepeleka jambo upate busara, anakupokea na tusi. Wewe umezani mzee tu, kumbe huyu ndio msela wa zamani anatwalii. Sasa ili mzee wewe uje kuwa ni mzee mfano, badilika mapema. Kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, tubadilikeni, tuitumikie nchi yetu, tuutumikie mtaa wetu, tuitumikie jamii yetu, sisi tuwe mfano. Tushavuka tena miaka 40 ya kupewa utume, una 50, una 50 na 60 huko, bado unaendelea kuvaa suruali mlegezo ili iweje? Bado na wewe unavaa kikuku ili iweje? Bado na wewe unavaa irini ili iweje? Wewe sasa uwe mfano. Niwaombe vijana wenzangu ambao vijana wastaafu, maanake ukishafika miaka 50 nawe ni kijana mstaafu. Hata CCM miaka 50 ukubali kupewa kadi ya vijana. Lakini kuna wengine hawajafika miaka hata 40, lakini Mungu amewatunukia umbile zuri, anaonekana mtu mzima. Basi kaa hivyo hivyo, usije ukakaa mbele za watu wanakuamini we mtu mzima, alafu baadaye likitokea jambo ukiropoka, sasa kumbe huyu mwengu eh. Yaani nafika mahala mnakaa kuna mtu mnamuamini kabisa huyu mtu wa maana, anzisheni mada, mtamgundua kwamba bwana hili kumbe box. Wakainin tara min samitin laka mujibi ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami lisanu al-fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratu al-lahmi wad-dami. Mara nyingi sana waweza ukamuona mtu mkimya akakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, mwanzishie mada pale atakaposema ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi.
Lakini lisanu lfata nisfun, ulimi wa mtu ndio nusu mtu, wa nisfun fuaduhu, nusu iliyobaki ni moyo wake. Fama baqiya illa suratul lahmi wadami, hakuna kingine kilichosalia ni minyama na damu. Mwanadamu ni vitu viwili, ulimi na moyo. Tubadilikeni, tuwe na hekima, tulee jamii zetu, watoto zetu, wakwa zetu. Na akina mama, tulieni, tumieni busara, kaeni na ndoa zenu. Wanaume wenyewe sasa hivi wengi shida, na maana mnaona sasa hivi wanaume wanaanza kidogo kidogo kuchukua majukumu yenu. Leo nimepigiwa simu na redio moja, Sheikh, kuna malalamiko sasa hivi wanamume wananuna sana. Yaani ile swala kununa nuna wanawake, sasa hivi wanaume nao washaanza kununa nuna. Wallahi leo wamenirusha live asubuhi, wanamume wananuna nuna. Sheikh, unashauri nini kwenye jamii? Sasa ikishafikia mwanamume yeye ndio kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio kashanuna, hiyo nyumba inaenda wapi? Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.